Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu?
Yesu, huoni kama ni vibaya Mariamu huyu amekaa miguuni pako kila wakati, jamani, ananiacha mwenyewe, kunapambana na hali ya hewa huku jamani.
Basi mwambie anisaidie.
Mwambie aje Mariamu, anamwona kama Mariamu ni mzembe hivi, afanye kazi. Unajua wakati mwingine sisi tunakuja kanisani wanatuona kama ni wazembe, wavivu. Wanatuona hatujui kuchakarika. Unajidanganya. Halo? Unajidanganya. Sisi tunaanziaga rohoni kwanza kabla ya mwilini. Hatuanzagi mwilini kwenda rohoni, ni makosa makubwa.
Bwana akajibu akamwambia,
Bwana akajibu akamwambia Martha, ile Yesu bana naye majibu yake, Martha, Martha jamani.
Martha, Martha.
Kuna jamani kwa iliongezewa nafikiri mwandishi amefuta. Ningeona Biblia yangu ningeongeza hiyo Martha, Martha jamani. Ningeiongeza, lakini Biblia kwa sababu ni hiyo hatuwezi kuongeza.
Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi,
Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi.
lakini kinatakiwa kitu kimoja tu,
Kinachotakiwa ni kitu kimoja tu.
na Mariamu amelichagua fungu lililo jema
Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa.
ambalo halitaondolewa.
Yaani kule kukaa miguuni pa Yesu. Yesu anasemaje? Hilo ni fungu gani?
Jema.
Fungu jema. Tena anasema hivi, hilo fungu halitafanyaje?
Ondolewa.
Halitaondolewa. Maana yake kukaa magotini pa Yesu kuna faida kubwa sana. Kukaa nyumbani mwa Bwana kuna baraka kubwa sana. Kukaa nyumbani mwa Bwana kuna kila unachokihitaji. Ndio maana anamwambiaje? Anamwambia hilo fungu halitaondolewa. Sio kama naongea na watu sawa sawa. Naongea na watu sawa sawa. Yaani kuna wakati unajisumbua kwenye mambo mengi. Yaani unajisumbua kwenye vitu vingi, unashindwa, unakosa maelekezo. Unajua ukijisumbua mambo mengi huna maelekezo ni kupoteza muda. Yaani unapambana na maisha. Kuna mtu anapambana na maisha, ndugu yangu. Pambana na maisha mno. Yaani anapambana na maisha. Ila hana maelekezo kutoka kwa Mungu afanye nini. Unajua ni kupoteza muda huo. Yaani unapambana kutafuta maisha lakini Mungu hajakupa maelekezo nini cha kufanya. Sasa Mariamu yeye anasema kabla sijaenda kusumbuka ni lazima nikae magotini nipate kwanza nini? Maelekezo. Maelekezo haya ndio yatanisaidia kwenda huko kufanyaje? Kupambana. Naongea na watu sawa sawa. Naongea na watu sawa sawa. Kabla hujaenda kujisumbua na maisha na shida na adha za dunia, tafuta maelekezo kwanza ya madhabahu inakuambia nini. Mungu anakuelekeza nini juu ya hiyo kazi yako? Anakuelekeza nini juu ya uchumi wako? Anakuambia nini juu ya biashara yako? Baada ya hapo ndipo uende ukatekeleza alichokuambia. Kama naongea na watu sawa sawa. Huwezi ukaenda unapambana mwenyewe bila maelekezo, utapotea. Utakosea. Halo? Kule wenzenu huko mtaani wameelekezwa. Wameelekezwa. Juzi juzi nilipokuwa Moshi. Nilifanya Moshi juzi juzi hapo. Wakati natoka nyumbani niko na mzee wangu sasa. Tunatoka nyumbani sasa tunaenda tuko tunaenda mjini. Tunaenda mjini. Tukafika mahali pana njia panda. Unajua mambo yana ya kiroho hivi, acha utani. Tukafika mahali pana njia panda, tukakuta yaiviza. Mayaiviza. Unajua mayaiviza? Kwenye njia panda yamevunjwa pale. Pa. Tukakuta na nazi. Sijui alipata wapi, maana kule Moshi nazi ni changamoto kupatikana. Nazi ameikuta pale, ameivunja pwa. Tukaja tukafika pale tukasimama hivi. Tukaangalia tukasema jamaa mjanja huyu. Ameanza rohoni huyu. Ameanza rohoni. Lakini tukasema sisi tusipite, ngoja tuvunje vunje kwanza. Tukavunja vunja kwa jina la Yesu. Tunapita, hakuna shida hapa. Tukavunja tukapita. Lakini likiingia kwenye akili yetu kwamba jamaa ameanzia wapi? Sio kama unaelewa sawa sawa. Amepokea maelekezo, ameenda kutekeleza, yuko mjini Moshi anapambana. Wewe unaamka asubuhi tu, una maelekezo, utapotea. Unahitajika ukae magotini pa Bwana, Mungu akuelekeze nini cha kufanya, ndipo uende ukatekeleze maelekezo. Naongea na watu sawa sawa. Watu wa asubuhi niliwapa kanuni hapa. Niliwapa kanuni, na hii kanuni hii itakusaidia. Hii kanuni, unapokutana na mtu mwenye neema kukushinda, unapokutana na mtu mwenye mafanikio zaidi yako, Mungu ameweka mafanikio fulani, ama amempa neema kubwa, amempa upako mkubwa, au Mungu anamtumia kwenye maeneo mengi. Once unapokutana na huyo mtu, ukikutana naye usiongee, ukikutana naye usifanye mambo mengi, kaa msikilize, ikiwezekana andika anachokisema. Sio kama unanielewa sawa sawa? Hiyo ndio hekima ya kufanikiwa na njia ya kwanza kufanikiwa. Ukikutana na mtu mwenye neema kubwa kukushinda, uwezo mkubwa kukushinda, ana uwezo mkubwa rohoni, anafahamu mambo mengi, vitu anavijua vizuri na Mungu anamtumia. Ukikutana naye huyo mtu, hata kama ni mdogo kwako kiumri, usiongee sana, usifanye unajua, kaa chini, tulia, msikilize. Atakachokuambia kitakusaidia kwenye maisha yako, kwa sababu ukianza kuongea maneno mengi atanyamaza, hakwambii chochote, ananyamaza. Na unajua duniani hapa, ili Mungu akubariki, usijifanye umesahau. Mungu akitaka kukubariki anamtumia mtu. Mungu sio nani huku mashetani. Mungu anatumia watu. Mungu akitaka kuinua mtu anamtumia mtu kwanza. Kuna mtu anamtumia ili akubariki. Kwa kuna mtu tu ukiongea naye ukamsikiliza unapata hekima, unatoboa kwenye maisha. Sio kama naongea na watu sawa sawa. Kuna mahali tu ukienda ukatulie, ukajifanya sio mjuaji, ukajifanya hujui, ukatulia tu kwa nidhamu, kwa nidhamu. Akikupa nafasi ya kuuliza uliza, asipokupa tulia zako, sikiliza, umefanikiwa. Kama naongea na watu sawa sawa. Naongea na watu sawa sawa. Mariamu amechagua fungu jema ambalo halitaondolewa kwenye maisha yake. Mungu akusaidie ukawe na fungu jema katika jina la Yesu. Mungu akusaidie ukawe na fungu jema katika jina la Yesu. Jambo la pili utaligundua kwa mtu aliyekomaa kiroho. Jambo la pili. Jambo la pili utaligundua kwa mtu aliyekomaa kiroho. Yaani ukikiona hiki unajua huyu amekomaa kiroho. Kiwango cha kumjua Mungu kimeongezeka. Kiwango chake cha kumjua Mungu kimeongezeka. Yaani ukiona hicho kiwango unajua huyu jamaa amekua, huyu jamaa amekomaa. Uhitaji maelezo mengi. Yaani unapoanza kuona ukuaji wake kwenye eneo la kumjua Mungu umeongezeka, manake huyu amefanyaje? Amekuwa. Ukiwa mchanga kiroho ni vigumu kumjua Mungu, ni vigumu sana. Angalia kitabu cha Yohana 14:6 hadi 9. Yohana 14:6 hadi 9.